Waumini wa dini ya Kiislamu nchini wametekeleza ibada yao ya kuchinja, ikiwa lengo kubwa ni kuweza kumsaidia yatima, fukara na watu ambao wasiojiweza, ambapo ibada hii ilianza siku ya jana kwa maana ya Ansari Muslim, lakini leo ni moja kwa moja kitaifa. Na kama ambavyo unavyoshuhudia mtazamaji, ibada hii ambayo ikiendelea, watu mbalimbali wakichinja kitoweo kwa maana ya mbuzi, kondoo na ng'ombe, nyama ambazo ziko katika maeneo haya. Nisizungumze mengi zaidi, tupate fursa ya kuweza kuzungumza na wale ambao ni wahusika ambao wamejaliwa kuchinja kitoweo hiki. Kwa mwaka huu imekuwaje na mwaka jana iliyopita ilikuwaje?
Kwanza ni wasie ambao wenye uwezo waache ugumu, waendeleze hizi shughuli, wachinje, wasaidie ambao hawana uwezo na wale ambao wanasaidiwa. Maana wako watu ambao wanapewa ng'ombe wazima wazima, lakini hawatekelezi ile jukumu na kwenda uza wa ng'ombe. Kwa hiyo waondoe hii dhana ya kuchukua ng'ombe kwenda kuuza, basi wasaidie wale ambao hawana uwezo ili kutimiza ile lengo, kuwasaidia watu ambao wenye kaya maskini kama hivi.
Mchezaji wa Coastal Union Mtamani, kutokana na hadhi iliyokuwa nayo hiyo, mzee Twa amenikaribisha kuja kupokea msaada huu ambao umetoka.
Kiongozi, unauelewa juu ya sadaka hii, labda ina ubora gani zaidi?
Huu ina ubora kwa sababu wale ambao wanatoa sadaka hii wanapata malipo kutoka kwa Mungu ambayo damu ya kwanza tu wanasamehewa dhambi zao, yaani wao na familia nzima, yani wanasamehewa damu ya kwanza kabisa inayotoka kwa yule mnyama. Kwa hiyo faida yake ndio hiyo.
Hii sikukuu ndio sikukuu kubwa kwa mujibu wa dini yetu ya Kiislamu. Lakini serikali tunapokuwa na Idi baada ya kufunga Ramadhani tunapata nafasi ya kupumzika siku mbili kwa maana ya serikali. Lakini hii Idi kubwa inatoa siku moja ya mapumziko. Kwa hiyo BAKWATA wangewashauri serikali kwamba Idi hii kubwa ndio ipatikane nafasi ya kupumzika siku mbili. Ile ya Idi ya baada ya Ramadhani ndio Idi ndogo, hii ndio Idi kubwa. Kwa nataka kutoa angalizo hili kwanza. Alafu la pili ni kwamba wananchi sio kila mmoja anaweza kumiliki kununua kilo ya nyama siku ya sikukuu. Wengi ni maskini, lakini hawana hali ya kuweza kununua nyama kilo moja au kilo mbili, kutegemea na familia waliokuwa nayo. Kwa hiyo hii inasaidia